Sana roho ya mbweha. Roho ya mbweha ni roho ambayo inaweza ikaja na ushawishi ndani yake, kwa sababu Mafarisayo wametumwa kama roho ya ushawishi kumwelekezea maelezo Yesu ya kutoka kwa Herode, kwamba wanasema hivi, hapa ondoka. Hawajaja na bunduki, ndio maana wamekuja washawishi. Tunapomsema Herode tunaongea mamlaka yenye jeshi kubwa sana la watu, tunaongea mamlaka yenye silaha za kimwili, tunaongea mamlaka yenye uwezo wa kufanya kitu kwa sababu ndio inaotawala. Lakini wanakuja kwanza lile kundi la ushawishi. Hii ni roho ya ushawishi, inaweza kuja kukushawishi na kwambia mahali hapo ulipofungua fremu yako hakuna mzunguko wa fedha, na kwa ajili hiyo unatakiwa uondoke hapa uende mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaja na roho ya ushawishi kukwambia kwamba unaona mahali hapa huwezi kupokea uponyaji, kwanza mahali pale hakuna upako. Hebu naomba nikushawishi mpendwa, tusiende pale, twende mahali pengine. Swali ni kwamba roho ya mbweha ina tabia moja, ikishakukatisha tamaa haikupi njia ya kutoka. Na ndio maana Yesu anasema mimi ni ndimi njia, kweli na uzima. Kwa lugha nyingine, mahali roho ya mbweha ipo huwaga hakuna njia nyingine ya kutoka. Anahakikisha mwisho wako ni mwisho ambao unaishia kwenye mauti. Na ndio maana wanamwambia toka hapa, maana Herode anataka kukuua. Neno kukuua sio neno jepesi. Neno kukuua ni kumaliza uhai wa mtu. Lakini Yesu anawaambia nendeni, kwa sababu nina uhakika huyo anayesema sio mtu, huyo anayesema ni mbweha. Ana mkia mmoja na uelewa, ana macho ya wizi na uelewa, ana midomo ya mawindo na yaelewa. Kwa hiyo kwa kuwa na uelewa, ninafahamu kabisa siri zake. Mkamwambie kwamba leo nipo Kariakoo, ninauza nyanya chungu na bamia. Leo nipo Kariakoo, kesho nipo Kariakoo, kesho kutwa vinakamilika. Kwa lugha nyingine, kesho kutwa napata kile Bwana alichoniahidi. Ningeondoka katikati ya safari, inawezekana nisingepata, lakini leo nafanya kazi ya mikono, kesho nafanya kazi ya mikono, siku ya tatu nakamilisha katika jina la Yesu. Nikasikia makofi ya watu hapa, anasema haiwezekani. Kuna namna tunataka tukuondoe hapa, kuna namna tunataka tukufukuze hapa, lakini tunakushawishi uweze kuondoka. Leo nakupa neno la ujasiri kwamba leo napambana, kesho napambana, siku ya tatu nabadilisha mfumo, vinakamilika. Waliokamilishiwa na Bwana wangepiga makofi. Wangapi leo hii wamekatishwa tamaa? Wangapi leo hii wameondolewa kazini? Wangapi leo hii wamefukuzwa kazi? Wangapi leo hii hawana hela ya chakula? Lakini usikate tamaa. Wewe nasema na wewe hapa, usikate tamaa. Leo, kesho, kwa tatu tunakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wana namna ya kuja juu yako, wanakufuata juu yako, wanasema tazama huyu mtu namna ambavyo anavyotembea. Unajua roho ya mawindo ina shauku sana kuona kila unachokifanya ni kibaya. Kuna watu wamevalishwa roho ndani yao ili kuona kwamba lolote ulifanyalo halina maana mbele yao. Wakiona unafanya hiyo wanakuambia hakuna, mbona jambo lenyewe ni baya, jambo lenyewe halina uwezo, mbona mikono yenyewe inaonekana ni dhaifu. Waambie leo natoa pepo, kesho naponya wagonjwa, siku ya tatu. Oh, na waona waliokamilika hapa, na waona waliokamilika hapa, na waona waliokamilika hapa. Pokea upako huo katika jina la Yesu. Kila ambaye amezuiwa, kila ambaye amekatishwa tamaa, kila ambaye ameshikiliwa, leo naita damu ya Yesu yenye upako wa kukutoa hapo ulipo. Leo naziamuru mbingu, malaika njoeni sasa, Tembeeni kwa kila mmoja, oneni namna wamemzuia. Sijui ni mume amekuzuia, sijui ni mke amekuzuia, amekwambia kuamka kwako ni bure, kuamka kwako hakuna maana. Maana inawezekana umeamka asubuhi ya leo hakuna faida, lakini mwambie leo naenda Kariakoo, kesho naenda Kariakoo. Oh, siku ya tatu natajirika. Sema leo, ewe mbweha, sikia, sitokatishwa tamaa na maneno yako na tabia zako na silaha zako na vitisho vyako. Mimi sijui wamekutisha namna gani. Inawezekana wamekwambia wanakuua kama Yesu alivyomwambia. Wamekwambia biashara ni ngumu, lakini waambie leo sio ngumu, kesho sio ngumu, na siku ya tatu, haijalishi ni namna gani mnaona napitia hapa, haijalishi ni namna gani. Ororororo, sijui nasema na nani hapa, sijajua umeshauriwa na nani jana, lakini ushauri wa leo, leo toa pepo, kesho ponya, siku ya tatu tajirika katika jina la Yesu. Nani ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa nikwambie jambo la pili. Roho ya mbweha ina uwezo wa kujibadilisha kutokana na mazingira ili kukuaminisha upo salama pindi uko mtegoni. Narudia tena. Hii ni roho inayojibadilisha. Niwekee Nehemia 6. Niwekee Nehemia 6 uone. Hii ni roho. Kwanza anzia 4. Anzia 4. Anzia 4 1 mpaka 3. Twende hapo. Kuna watu wamedharaulika kwenye maisha yao. Anasema hivi: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Roho ya mbweha ina tabia ya kuingia uchungu unapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakiona umeshaanza kupata fedha, roho ya mbweha inaanza kuingia uchungu, inaanza kughadhibika. Hivi kwa nini mchungaji Fupe kapata? Kwa nini mchungaji Fupe kapata? Wanaona ni shida sana eti mchungaji Fupe kupata. Hiyo ni roho ya mbweha katika jina la Yesu. Hiyo ni roho ambayo sio ya kawaida. Wewe mwenzako akifanikiwa furahia, mwenzako akifanikiwa chekelea, mwenzako akifanikiwa ona ni jambo la maana sana. Tena ni heri afanikiwe ili kupunguza wahitaji duniani. Ni heri afanikiwe ili siku moja mwanao aende akaombe msaada hapo asaidiwe. Ni heri afanikiwe huyo ili siku moja tutakapoingia kwenye njaa awe na chakula, twende tukale kwake chakula. Ni heri afanikiwe. Kwa sababu gani? Tutakapokuja kupita kwenye kipindi kigumu, huyo akawe kivuko mtu kwa ajili yetu. Wewe penda mafanikio ya wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, penda mafanikio ya wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee, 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 tuendelee. Anasema hivi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria. Akasema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje? Si wanakuona mnyonge leo? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Na je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, naye yatateketezwa kwa moto? Tuendelee vizuri tena. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha. Weka mstari, mbona mnatania mimi? Wananiona hawa watu. Weka mstari, hiyo ndio nasiri bwana. Anasema hivi, hata hiki wanachokijenga hichi, hata hichi kibiashara alichoanza hichi pro, hichi kibiashara akipanda mbweha, akipanda mbweha. Hebu sema akipanda mbweha. Akipanda mbweha unambomoa yeye. Anasema hivi, hata angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe. Mbweha ni roho ya dharau, roho ya uharibifu. Tena wanapoharibu wanaharibu kwa dharau. Wanakuangalia wanasema, Kamtu kenyewe ndo haka. Kembamba, hebu nani Esther? Hebu simama Esther. Njoo, njoo rafiki yangu, njoo rafiki. Yesu anasema eti kamtu kenyewe ndo haka. Kaone kalivyokuwa kembamba. Eti oh, kaangalie. Kale yani yale hata yule hata nikimpeleka sisimizi tu anamwangusha. Subutu. Anayedharauliwa ndiye mwenye nguvu. Sasa unamuona huyu ni wa kawaida sana. Huyu unamuona wa kawaida sana. Kumbe mimi hapa na mapresha yangu huku ndani na masukari yangu humu ndani, najifanya na limwili likubwa, ananishika tu kwa kofi kamoja pu. Libaba zima kama inaanguka chini pa. Mnasema mbona alikuja amezalau? Sasa mbona ndo kapigwa yeye? Siri ni kwamba mbweha anazalau lakini hana nguvu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanaokudharau, siri ni ya kwanza, hawana nguvu ya kushindana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakikuangalia wanasema hivi huyu mtu, weka vizuri mic yako. Anasema hivi huyu mtu jamani, mnavyomuona amezaliwa kwenye familia namna gani? Baba yake alikuwa ni masikini, mama yake alikuwa ni masikini, eti huko kwao hawajasoma hao watu, yo kule kwao hawajawahi kuwa na nyumba. Lakini muangalie mbweha, mwambie nendeni mkamwambie yule mbweha ya kwamba historia ya maisha yangu ni mpya kabisa. Kama walikuwa ni wamesema ni masikini wale, mimi nimbadilisha historia. Ninaongea na kina Nehemia hapa ambao Bwana amewaweka leo ili kubadilisha historia ya maisha yao. Nasema na watu hapa ambao wamekutana na mbweha. Hebu ngoja, umeshakutana na mbweha wangapi? Ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kumbuka siku ile unaanza. Kumbuka siku ile unaanza kazi. Kumbuka siku zile umeanza kusimama na kuanza kuomba. Wakaanza kusema, huyu mzinzi atafika wapi? Huyu jamaa mchawi atafanya nini? Kumbuka unavyoanza biashara, namna ambavyo ulisemwa kwamba biashara yako haitofanikiwa. Wale walikuwa ni mbweha, na leo nawaona watu hapa ambao wale mbweha hata kama walisema ukuta wenyewe ni huu, mbona ameshindwa kuuangusha na leo upo? Wangapi walitamani kukuua, leo upo? Wangapi walitamani kumaliza biashara yako, leo upo? Hata kama unajikongoja namna hii kama bibi kizee, lakini leo upo, kesho upo. Oh. Unajikongoja namna hii, unaenda kama bibi kizee, hauna habari wewe, unatembea pole pole. Nikuhakikishie safari yako ya jana umeshaitoka, upo leo hii. Nataka nikuhakikishie kesho unafika, na siku ya tatu unakamilika, na watashangaa mwendo unaotembea wa kinyonga, lakini unafika. Watashangaa mwendo unaotembea ni wa polepole, lakini utafika. Hata kama faida ni 1000 leo, usiogope. Ngoja niseme na watu hapa, usiogope. Narudia tena, hata kama unapata faida 500 usiogope, ni mwendo wa kinyonga. Ipo kesho, ipo siku ya tatu utakamilika. Ningesikia wanaosema amen.